Kwa ajira. Atukienda kwa kampuni ya Raila Odinga utakuta Wakikuyu. Mkikuyu akipata 100 anakula maragwe ya 10, anasave. Mluya na Mjaluo akipata 100 anaenda kukopa kwa hoteli akule chakula ya 400, atapeleka 300 kesho. Utaandika mtu anaangusha kampuni ama kuinua kampuni? Ushaenda kwa kampuni ukakuta sio Mluya ama Mjaluo, wote ni Wakikuyu. Kwa sababu gani? Wanajua investment, wanajua kujinyima. Sisi Waluya na Wajaluo, baadhi yetu tuko na tabia mbaya. Tukipata pesa imejaa kwa mfuko, unataka kuonyesha watu wenye unajua kung'ara, wenye unavaa kiatu mzuri, masuti ubadilishe, koti nalala kwa koti ingine. Mkikuyu anatembea na magwanda, lakini ukienda kwao nyumbani amejenga. Alafu nakuja hapa kupiga kelele ati ni wa kabila. My friend, hawa watu wa Mount Kenya, mimi narudia kusema, nimekaa hapa Nairobi miaka karibu, hii ni mwaka yangu ya 22 nikiwa hapa. Zile manyumba nimefanya kazi mingi ni za Wakikuyu. Sisi Waluya na Wajaluo tukuwa na site. Kama hujui Orie haupewi kazi, kama hujui Omera Nang'o haupewi kazi. So hao watu wa Mount Kenya, licha ya kukaa kwa pao kwa muda mrefu, bwana, huwezi bishana na ndovu kunyamba. Matako itapasuka. Sisi jamii zingine, watu wa mlima wamesha tunyorosha. Hata tulie, hakuna mtu alikuandikia barua ukuje Nairobi ukae kwa nyumba yake. Wewe ukiona ni ngumu nalipa Mkikuyu pesa, angalia ID yako. Kama inasoma Siaya, Siaya. Migori, enda Migori. Kakamega, Kakamega.